Naam, karibu mtazamaji wa chaneli yangu pendwa ya Dakika 90 na mfuatiliaji wa chaneli yangu pendwa ya Dakika 90. Karibu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unafinya kialama cha kengele, hakikisha imeandikwa subscribed. Basi hapo sehemu ambapo pana hicho kivuli cheusi gusa mpaka neno libadilike kuwe kuna D mwishoni, yani subscribed. Hapo utakuwa umejitengenezea nafasi ya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kimichezo ndani na nje ya kimipaka ama na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa leo imeibuka saga ya Young Africans kupitia kwa rais wao wa club kwa maana Engineer Said pamoja na GSM kutoa milioni 100 kama mchango wao kukiwezesha Chama cha Mapinduzi yani CCM kuelekea chaguzi ijayo ya Oktoba 2025. Wengi wamepokea issue hii kwenye mtazamo chanya, wengine mtazamo hasi, kila mtu na anavyoitazama. Wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba inawezekana zile hela za tofali la ubingwa, sijui tofali la nini nini la wananchi Yanga, basi viongozi wametumia fedha hizo, yani wamekata kipande fulani ama kiasi fulani wamepeleka huko kwenye mchango wa shilingi milioni 100 kuichangia CCM. Wengi wanasema Yanga ni Yanga na CCM ni CCM, ama Yanga ni Yanga na serikali ni serikali. Wengine wanasema Yanga na serikali ni kitu kimoja tangu muda mrefu. Sasa mimi nimekuja na story fupi hapa. Mimi ninachokijua ni kwamba Tanzania, yani kwa Tanzania, uhusiano kati ya serikali na Young Africans Sports Club ni wa karibu mno, kana kwamba ni kitu kimoja. Mfano halisi ni wakati ule ambao Rais Samia Suluhu alikuwa anatimiza mwaka mmoja madarakani. Yanga ilikuwa timu pekee katika ligi kuu kuvaa jezi yenye ujumbe maalum wa pongezi, tena sehemu ya mbele kabisa ya jezi ambako kwa kawaida huwa tunaona nembo ya mdhamini mkuu ama jina la mdhamini mkuu ambaye ni SportPesa. Na kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni mchezo dhidi ya KMC kwa mchezo wa ligi kuu. Katika hili huwezi kumlaumu Hersi wala Arafat, na historia ya nchi hii inathibitisha kuwa Young Africans ilikuwa mstari wa mbele katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Wataalamu wa historia ya michezo wanasema kwamba awali Young Africans walivaa jezi za rangi ya bluu kama jezi yao kuu, lakini baadaye walishawishika kuunga mkono chama cha TANU na hapo ndipo walipobadili na kuanza kutumia rangi za kijani na njano, huku bluu ikibaki kama jezi yao ya ziada, wazungu wanaita alternative kit ama emergency kit. Kwa hiyo mambo haya hayajatokea kwa bahati mbaya. Na yule ambaye anasema labda Young Africans wataanza kukwama kuanzia msimu ujao, niseme tu kwamba hayuko sahihi. Mimi ni Adibili Gaston Ndawala na hii ni Yes Online. Usisahau kusubscribe kama namba yako ya kwanza, unakutana na posti kutoka kwenye chaneli hii. Asante. Lakini cha muhimu zaidi, share kwa mwenzao, kwa sababu ni ujumbe wa kisoka, ujumbe wa michezo. Share kwa mwanao ili aweze kupata ujumbe huu maridadi kweli kweli, hususan unaohusu soka la nyumbani Tanzania. Naam, asante.